Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Juma Nchia, ni mratibu mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. UMATA inaunganisha maimamu pamoja na walimu wa madrasa. Kazi kubwa ambazo zinafanyika ni pamoja na kuendesha mafunzo na maboresho ya misikiti na madrasa zetu. Hapa tulipo tumepata bahati ya kupata msikiti, lakini msikiti huu ili uwe mzuri ni lazima maimamu wetu na watumishi wa msikiti huu wawe wana mafunzo yanayoendana na mazingira ya sasa ya uendeshaji na usimamizi wa misikiti. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kata hii ya Maramba nimeambiwa na misikiti 13, ina madrasa 7 au 8. Walimu hawa pamoja na maimamu, juhudi zitafanyika kwa pamoja kuhakikisha semina fupi inafanyika hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na nguvu kubwa ya uendeshaji wa msikiti, na kupitia mafunzo hayo sio tu msikiti ujae watu, lakini pia msikiti huu uzae misikiti mingine. Lakini pia huu msikiti sio tu kwa ajili ya kuswalia. Kama itakuwa ni watu wanaswali tu na kuondoka, malengo ya kujenga msikiti yatakuwa hajatimia. Hapa lazima darasa za watoto kama zilikuwepo, basi sasa idadi ya watoto iongezeke. Hapa lazima kuwe kuna darasa la vijana, darasa la kina mama, lakini mahala ambapo vikao, usipite mwezi akijafanyika kikao cha maimamu, kikao cha walimu wa madrasa kwa ajili ya kuangalia hali ya Uislamu hapa Maramba inakwendaje. Lakini pia darasa la kina mama. Msikiti huu kama hautakuwa na darasa la kina mama, basi uzuri huu wa huu msikiti utapungua. Lakini darasa likiwepo ni jambo bora, kwa sababu wakina mama wapo wanahitaji kusoma na msikiti huu utumike. Viongozi wa UMATA watahakikisha kwamba wanasaidia kuhakikisha hapa darasa linakuwa vizuri. Lakini tumeona kuna wanafunzi wamekuja hapa wa Maramba Sekondari. Hii misikiti lazima viwe ni vituo vya wanafunzi, kwa maana wanafunzi waje kuswali hapa na shughuli mbalimbali zinazohusu wanafunzi Waislamu, basi hapa panapaswa ndio kuwa kituo chao. Hapa nje pana eneo zuri, lakini ni pakame. Kwenye UMATA tuna program inaitwa UMATA Go Green. Hii ni programu ya kuhimiza kupanda miti ya matunda, miti ya kivuli na maua kwenye misikiti yetu ili mandhari iwe nzuri. Sasa hivi hapa mnaumia, mko kwenye jua, lakini baada ya miezi 6 kuna miti ikipandwa hapa miharadali, hapa pana kivuli cha kutosha. Ndani kukijaa, huku nje kutatosha kufanyia shughuli zetu. Ni haiwezekani tujengewe msikiti kwa gharama kubwa kama huu tushindwe kupanda miti mitano. Hapa panahitaji miti mitano tu, miezi 6 ijayo patakuwa pana kivuli. Na tukiamua kupanda miti ya matunda hali kadhalika, eneo hili hapa linatosheleza kuweza kufanya hivyo. Niwaombe viongozi wa msikiti, majirani na wanafunzi wote tuutumie msikiti huu zaidi ya kuswali kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya Uislamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.